Na Yanga, si umeelewa? Kwa mfano ile ya Simba ilishtua ya Soa kuzungumza kwa urafiki kati ya mlezi huku na rais wa heshima, then striker anaenda. This time msimu huu miongoni mwa mabeki ambao walicheza dakika nyingi na kuwasaidia Singida ni pamoja na Frank Assinki. Yeye ndo alikuwa anabadilishiwa watu. Leo atakiwa Anthony Trabi, kesho atakiwa Kennedy, si umeelewa? Lakini yeye huwa anabaki. Kukiwa na ulazima hadi namba 2 anacheza. Sasa akiwa imara anatolewa tena anapelekwa kwenye klabu ya Yanga, si umeelewa? Yawezekana wao wamesajili beki mwingine aje awasaidie. Lakini kwenye maisha ya ushindani hivi sivyo, sio timu shindani zenye malengo sawa wanafanya. Uone Simba akiwa na mchezaji mwenye mkataba wanakaa na Yanga wanaongea wanawauzia, au uone iko kitu, si ndio? Au hata timu zilizoendelea huko nje, kuna timu zinashindana sana, Real Madrid na Barcelona, uone wakikaa wakiuziana. Manchester United na Liverpool, uone wakikaa wakiuziana. Umeelewa? Kwa sababu wana malengo sawa, hawataki kukutana katikati. Lakini kwa Singida imekuwa hivyo. Kwa hiyo Singida ni timu ambayo wakati mwingine wanafanya maamuzi kulingana na mahusiano ya kirafiki walionayo kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyojipambanua. Kama watafikia malengo ni swala lingine, lakini kwa wanachokifanya ni ngumu.